Ngine, mauzo ya majani chai katika eneo la Gusii yameathiriwa vibaya na vita vinavyoendelea kati ya Marekani, Israel na Iran, hali inayosababisha wakulima kukosa masoko ya bidhaa hiyo. Akizungumza mjini Kisii, mkurugenzi wa KTDA Abel Kenyoru kwa niaba ya wakulima amelalamikia hasara inayoendelea kukadiriwa na kutaka nchi zenye ushawishi mkuu kushinikiza kusitishwa kwa vita hivyo. Aidha, amesema kuwa njia za usafirishaji kuelekea Iran, Qatar na Dubai zimefungwa, akionya kuwa mapato ya fedha za kigeni yako hatarini na kuwataka wakulima kuzingatia ubora wa majani chai.
Chai tu inakuwa withered na.
Kwa sasa tunaona matatizo iko Middle East. Irani ilikuwa ile nchi ilikuwa inanunua chai yetu. Chai yetu inaenda Dubai, chai yetu inaenda Saudi Arabia, chai yetu inaenda Qatar. Hapo kwote ndio tuko na matatizo ya President Trump na Israeli wanapigana na Iran. Sasa hiyo imefunga zile njia za meli, imefunga wale ambao wangetaka kununua chai yetu. Kwa hivyo tunaona itakuwa tatizo na tunaomba hii vita ikwishe, ndio wakulima wetu tuendelee kuuza chai yetu ng'ambo.